Zipo mbinu za kuepuka utapeli wakati wa manunuzi mtandaoni? Au wewe ni mmojawapo kati ya wale ambao wamekwisha tapeliwa au wako katika harakati za kutapeliwa kwa njia ya mtandao pale tu walipoamua kufanya manunuzi mtandaoni? Kikubwa kabisa, ungana mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ndio maana mpaka sasa watu wengi au baadhi ya watu wamekuwa wakifanya manunuzi kwa njia ya mtandao, lakini baadhi yao wamekuwa wakitapeliwa wakati wanapoamua kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao. Mbinu ya kwanza, nunua kwenye tovuti zinazoweza kujulikana na kuwa mwangalifu zaidi wa kuweza kuzingatia herufi unapoamua kuandika na kuweza kulinganisha vizuri tovuti hiyo ambayo umeichagua kwa kuweza kununua. Mfano, Amazon.com. Amazon.com kwa kawaida kabisa tunatambua kwamba Amazon huandikwa kwa herufi kama AMAZON. Endapo utaongeza herufi yoyote katika maneno hayo, sasa hiyo utakuwa umeandika mtandao mwingine, sio Amazon. Ili uweze kupata huduma katika mtandao ambao umeuchagua ama tovuti, hakikisha herufi ambazo umeziandika ziwe ni herufi sahihi. Hakikisha zile herufi mapema kabisa kabla hujaweza kuthibitisha kwa ajili ya kufanya manunuzi yako. Namba 2, hakikisha tovuti ina alama ya kufuli kwenye sehemu ya kuonesha kiunganishi. Hii itakufanya kuweza kubaini tovuti hii kwamba ni tovuti ambayo ni halisi, kwa sababu kama tovuti itakuwa haina aina ya kufuli, basi tovuti hiyo itakuwa sio tovuti iliyo sahihi. Alama hii itaonyesha tovuti kutumia HTTPS ambayo ni ya usalama. Namba 3, fanya utafiti kuhusu muuzaji ili kujua historia yake, kwa sababu itakusaidia kuweza kubaini kwamba muuzaji huyu historia yake inaendana au historia yake ni sahihi juu ya biashara anayefanya mtandaoni. Hii itakusaidia kupata taarifa iwapo tu anaweza akawa ni tapeli. Namba 4, epuka kutoa taarifa zako binafsi ambazo hazihusiani na ununuzi huo kwa muuzaji. Utakapotoa taarifa zako binafsi, maana yake unaweza kutengeneza mazingira ya wewe kutapeliwa ama kuibiwa. Kikubwa lazima uweze kulinda taarifa zako mwenyewe, na endapo kama utazitoa taarifa zako kwenda kwa mtu ambaye usiyemfahamu na au hujui historia yake, maana yake kwamba wewe umejiweka katika mazingira ya kutapeliwa, ambazo taarifa hizo zinaweza kutumika vibaya endapo tu kama utaweza kuzitoa kwa mtu usiyemfahamu. Kwa hiyo lazima uepuke kutoa taarifa zako binafsi ambazo hazihusiani na ununuzi huo. 5, kuwa makini na ofa za ununuzi zinazotolewa kwa njia ya mtandao, hususa ni kwa muuzaji ama tovuti ambazo hauwezi ukazijua au usizozijua. Inawezekana ukawa ni mtego kwa ajili ya utapeli. Jina langu ni Nicasius Mwanga. Sasa pata kitabu chenye masomo ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Unaweza kukipata kwa bei nafuu kabisa. Ndani ya kitabu kuna masomo kama vile sabuni ya mche, sabuni ya vipande, sabuni ya maji ya kufulia, sabuni ya kusafishia nyumba, sabuni ya choo, utengenezaji wa batiki, mishumaa, chaki, kapeti na masomo mengine mbalimbali. Wasiliana nasi kwa simu inayopita hapo chini ya skrini yako. Wasiliana nasi sasa uweze kupata kitabu.